Yaani mtoto wa juzi ametoka tu matiti kidogo, basi hata nikimwongelesha hataki hata kusikia. Lakini Karembo shauri yake, yaani anifanya mimi pia nilikuwa kwa hiyo njia, lakini mamangu alikuwa akiniongelesha ninasikia. Hawa wasichana siku hizi hata ukimwambia hasikii, eh? Anaona amefika. Ngoja atashangaa. Na leo lazima nimwambie hiyo tabia sitaki kwa nyumba yangu. Kama amefika apate bwana aolewe, si hapa. Utoke asubuhi urudi usiku saa 8, ulale dakika 2, hakuna hapa, si club. Kama kuna mtu yamsumbua amchukue aende, nibaki peke yangu mimi, nimlishe, azunguke, akija aje ale, hataleta pesa hata mimi huo mchezo sitaki kabisa. La, leo namuita na sitaki kelele na yeye. Nilimwambia hii na hii kwa huo taratibu. Nimwambie mwanangu, we, umefika msichana, olewa. Nitie pressure mimi ukanioa kabla mambo. Sijui nimwite. We Karembo. Karembo.
Naja.
Hebu njoo. Msichana wa mafi. Si tuliona wangapi wasichana? Mtu anatoka juzi juzi basi kwali ai huyu mtoto atakaje, lakini si angeniuliza mimi maisha yako vipi nikamwelezea kuliko kujiti nani hata kujalia. Karembo, hebu njoo.
Nataka kukohoa wewe. Eh? Hujachoka kukohoa?
Sasa ni mambo gani hayo waniuliza?
Niambie.
Eti ninataka kukohoa?
Si ndio wewe unataka tu kuongea tu ushinde umekohoa.
Nikuulize, hii tabia ya kuvaa hivi vinguo vifupi vifupi ni kwa sababu gani? Ha?
Sasa unataka nivae nini?
Hakuna madera hapo ndani.
Sisi sitoki nayo nje.
Unamvalia nani?
Hapa ndani ya nyumba.
Nilikwambia mimi sitaki hii nguo uivae. Hauna madera huko ndani? Eh?
Basi siendi mahali, si niko hapa kwa nyumba, nani aniona?
Mtoto wa kike sitaki bwana. Mimi nilikwambia sitaki kabisa mavazi hayo hapa, mimi sitaki. Wacha hilo. Hii tabia kutoka asubuhi waja usiku saa 8 ulitoa wapi?
Ha? Wewe si nimekwambia wewe. Mimi nikishamaliza kazi ya nyumba hapa nafanya nikae nianze kulalalala.
Umeniambia
Naenda mimi mwenyewe nikazunguke na alafu nirudi. Mbona narudi? Sasa nifanye nini?
eti ufanye nini? Na alikupa ruhusa uwe ukija saa 8 kwa nyumba yangu nani? Hujui kama hii nyumba ni yangu?
Basi mbona huko nikanya ile mara ya kwanza mara ya pili? Uliongea?
Kwa hivyo ulikuwa wataka unione kama nitasema nini?
Ushasema basi sitaki maneno.
Vile sikusema sasa ni mchezo, acha nirudie nimuone huyu mama ataongea nini. Ushapata mwanamume huko nje?
Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Sitaki ukija unani saa 8 hapa.
Sawa basi si nishakusikia.
Uko na kina nani huko nje? Nani ya kusumbua sasa?
Basi nani anisumbue na miguuni yangu ni naye.
Hakuna cha miguu. Kama umepata mwanamume nenda bwana, usitie pressure mimi. Usitie pressure kabisa Karembo. Maana tabia zako tangu nani ushikane na yule kijana basi siku zote wewe uko hivi. Nikikwambia wao wanafanya nini mpaka saa 8 huko?
Kijana mgani? Kwa kijana mgani?
Ndio nakuuliza huko saa 8 wao wafanya nini?
Na naenda kwa nani kwanza? Unajua naenda kwa nani?
Mimi ndio nakuuliza na mimi.
Na sasa wewe mbona ujijazie?
Najijazia maana saa 8 warudi ndani ya nyumba kufanya nini?
Wewe una yako wewe, sema una yako.
Wewe ndio kona yako, mwangalie. Mimi sitaki aibu hapa kwangu.
Wewe una yako wewe, sema unachotaka kusema.
Na kama umepata mwanamume nenda.
Utaenda siku ikifika.
Waona?
Kelele tu wana wakohoa.
Kifua changu mimi siku zote nakwambia.
Kifua chako kelele kila siku kelele. Hakuna siku utanyamaza.
Karembo utaniua wewe Karembo.
Ushauri yako ndio kuna watu wajipea pressure mwenyewe.
Kifua changu hichi hakitaki kelele hichi kifua.
Wajipea pressure mwenyewe.
Pressure gani mtoto wa kike utakujaje usiku?
Wewe ndio maragwe bana.
Huyu mtoto ataniua. Itabidi niende kwa jomba zake nikawaambie huyu ni kama kuna mwanamume hadi afungishwe harusi.